Asante kwa kuichagua Azam Sports, wala hujakosea, huko mara sahihi kwa wakati sahihi, na ninayekuletea kipindi hiki ni mtu sahihi. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Nipo na Charles Abel, Michael Fideli pamoja na Leonard Musikula. Ni katika kukupa mengi makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Kuna mechi nyingi kubwa zimepigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini jicho la kiuchambuzi kwa mechi zote, kama ulilikosa basi utayalipata hapa. Tutaangazia mechi nyingi kubwa, tukianza na mechi za CAF ama ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na shirikisho. Kiufupi ni kwamba mpaka sasa hatima ya Tanzania imesalia kwenye timu mbili pekee, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa shirikisho, na ligi ya mabingwa ni bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Young Africans ambao wametinga kwenye hatua inayofuata. Kuna mengi ambayo yapo huko, tutaanza kugusia moja baada ya jingine, tukianza kuwatazama Yanga. Haya, chuma sita mtu kapasuka. Ndugu zangu, ni habari sasa hivi? Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kitambo kaka, niliwakumbuka.
Ah, kitambo.
Nimeogopa kusema niliwamisi kwa sababu Charles namjua. Angeambia ulinimisi mimi? Ah ah, nilikukumbuka kaka.
Wewe usimekimbia mshike mshike.
Watu wana majungu sana. Tuko vizuri, tuanze. Of course ligi ya mabingwa na kile ambacho kimeonyeshwa na Young Africans kwenye mechi ya kwanza, ilitarajiwa na wengi kwamba mechi ya pili isingekuwa ngumu kiasi hicho kwa Young Africans kutinga kwenye hatua inayofuata. Lakini uzito ama idadi ya magoli ama chuma ambazo mtu amepasuka chuma sita Azam Complex Chamazi. Nianze na Charles Mwandamizi, ulitarajia kwamba Vital'O watapasuka chuma sita kwenye mchezo wa pili?
Idadi ndio sikujua, lakini nilikuwa najua watafungwa nyingi.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza quality ya mchezaji mmoja mmoja wameachwa mbali sana, lakini hata ubora wa kitimu unajaribu kuona baina ya Yanga na Vital'O ni mbingu na ardhi, unaweza ukasema hivyo. Lakini ukiangalia hata mchezo wa kwanza ni mchezo ambao ulionyesha kitu kwamba of course ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa mlinda mlango wa Vital'O alifanya kazi kubwa sana katika mechi ya kwanza. Sasa sio kila siku unakuwa katika siku bora. Yaani kuna siku ambayo pengine golikipa anaweza asiwe katika ubora wake, inaweza ikakugharimu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kipimo ambacho kilionekana mapema kwamba Yanga inaelekea kupata ushindi mkubwa katika mechi ya second round, kwa sababu kwanza faida nyingine ya Yanga ni kwamba walipata fursa ya kuiona Vital'O. Unajua changamoto kubwa ni kwamba ligi ya Burundi na ligi ya Tanzania, ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa worldwide inaonekana. Kwa hiyo maana yake Vital'O walikuwa wameisoma sana Yanga kuliko Yanga kuisoma Vital'O. Sasa baada ya mchezo ule, ule mchezo ulikuwa ni kama kitanzi pia kwa Vital'O, maana kwa sababu Miguel Gamondi alikuwa maana yake tayari ameshaiona Vital'O na kujua udhaifu na ubora wao. Na ndio maana mwisho wa siku iko kimekuja kutokea hicho kilichotokea. Kwa hiyo nilitarajia Vital'O atafunga bao nyingi, ingawa namba ya hizo bao ndio nilikuwa sijui.
Najaribu kuangalia namna ambavyo Yanga wanacheza na ujumbe ambao wanatuma. Walifanya hivi dhidi ya Zalan kama mtakuwa mnakumbuka, na ni mwaka ambao walifanya vizuri kwenye michuano hii ya CAF. Ni dalili njema ama ni wake up call kwa wapinzani wao wanaokuja kwamba pengine Yanga ya msimu huu huenda imeanza kwa spidi ile au zaidi ya ile ambayo ilifika kwenye hatua kubwa kombe la shirikisho. Michael.
Yes, ni Yanga ambayo imebadilika kwa kiwango kikubwa, maanake ni obvious kwamba kila timu ambayo inakwenda kukutana na Yanga, mathalan sasa hivi tunazungumzia wapinzani wao ambao wanakuja CBE kutoka Ethiopia, wanafahamu ile quality ya Yanga ambayo yuko nayo na wakiangalia historia ya Yanga kwenye misimu miwili iliyopita inaonyesha ni Yanga ambayo ina progress. Ujue walikuwa wana fainali wa kombe la shirikisho Afrika msimu wa majuzi. Msimu uliopita walikuwa robo fainali ya CAF Champions League ambayo ninasema ni michuano migumu zaidi, lakini msimu huu expectations za mashabiki wa Yanga bila shaka hata management ya Yanga ni kuona wanaenda beyond ya kile ambacho waliachieve msimu uliopita, kwa maana ya kwenda nusu fainali na ikiwezekana hata fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ukiangalia kikosi ambacho amekuwepo nacho kinatoa message kwa wapinzani, kwa sababu Yanga at least wangekuwa wanafunga tu wanasema okay, wamefunga lakini bado huoni kuna vitu labda vinakosekana, chemistry huoni, lakini kwa Yanga vyote hivyo vinaonekana. Unaona kabisa timu inacheza team, sio mchezaji mmoja mmoja anacheza. Lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja anapoamua kuamua mechi pia wanayo quality hiyo, lakini pia distribution ya magoli ama mabao yanafungwa kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti.
Mgawanyiko wa ufungaji wa mabao ya.
Kwa hiyo unaweza kiingia kwenye mchezo huu ukawa na Plani nzuri kabisa ya kumzuia Stephane Aziz Ki, MVP wa msimu uliopita na top scorer wa Yanga, lakini msimu huu kazi inakuwa kubwa zaidi kwa sababu wana Prince Mpumelelo Dube. Kwa wakati unamwazia Aziz Ki unakumbushwa kuna Dube, wakati unafikiria kuna Dube, kuna Chama, kuna Pacome. Wakati huo huo kuna mchezaji ambaye pengine anaweza asizungumzwe kwa ukubwa huo, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakicheza vizuri sana Yanga kuanzia msimu uliopita ni Mudathir Yahya, mmoja wa wachezaji ambao muda mchache ambao wanaweza kupata kwenye game anaotumia effective kuweza kuonyesha ana kitu gani. Kwangu mimi nakubaliana na wewe kwamba hii ni message, ni ujumbe kwa wapinzani kwamba wanapokuja kucheza na Young Africans wafahamu fika kwamba si Yanga ya misimu mitano iliyopita, ni Yanga ambayo imebadilika, ambayo kitu kizuri kwao ambacho mimi pia nakiona na timu zingine zinapaswa kuwa na hicho kitu ni mentality. Yani ule mtazamo wao wa kifikra Yanga ni mkubwa sana. Ukiangalia kwa mfano kwenye hii mechi hadi wanafikisha mabao 6, unasema kama zingeongezwa dakika 10 ubao usingekuwa hivyo, kwa sababu muda unavyoenda, licha ya kwamba ifunga idadi kubwa mabao, lakini bado wana kasi ile ile, hawaonyeshi kwamba okay, tumeridhika basi tutulie. Kwa hiyo ni Yanga ambayo inaonyesha kwamba wapinzani lazima waje kwanza kwa heshima, kwa sababu ni Yanga ambayo imekuwa na safu bora ya ulinzi kwa msimu uliopita, ikiwa ni timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, lakini pia ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, na msimu huu wameboresha hilo eneo. Maana yake tatizo wameliboresha, wamelipatia suluhisho, na eneo la ubora wameendelea kuwa bora. Kwa hiyo unategemea kwamba msimu huu wanaweza kuwa na mafanikio zaidi ya yale ambayo wameyapata msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Najaribu kuangalia namna ambavyo Yanga inaangaliwa na kile ambacho wanakifanya. Mbali na hilo, kuna upana mkubwa sana wa kikosi ambacho wanacho. Yaani anayeingia Yanga na anayetoka hamna afadhali wala nafuu, kwamba labda tutapumzika akiwepo huyu, tutakaza akiwepo huyu. Kuna namna wana upana mkubwa sana wa kikosi na baadhi ya nyota wanaendelea kung'aza. Mfano mzuri, Clatous Chota Chama ni kama anaendelea kuwa wa moto zaidi, magoli 20 hivi sasa kwenye kampeni hizi za CAF, sawa na ambayo amefunga Mbwana Samatta. Manake ana safari nzuri pia na rekodi yake sio mbaya sana. Bila shaka naye kuna namna huenda akatengeneza ama kuna namna jina lake litaimbwa sana msimu huu, sio Leonard?
Yes, ni kweli kwa upande wa Chama unaweza ukaona kile ambacho ameweza kukifanya kwenye kikosi cha Yanga na unaweza ukaleta tofauti kubwa. Chama ambaye alikuwa Simba kuna nyakati alikuwa na majukumu mawili ya kufunga na kutoa assist. Lakini Chama ambaye ameingia Yanga unaweza ukaona anafunga bao moja na kutoa assist nne. Kwa majukumu yake mama ni kupika mabao, tengeneza nafasi, ndio kazi yake kubwa katika eneo ambalo anacheza. Huyu ni kiungo mshambuliaji, eneo ambalo ndio ambalo linapika mabao. Kwa hivyo kwa Chama ni lazima umrate katika eneo lake la kwanza, kwa maana kazi yake mama ni kutengeneza hizi pass. Tazama jinsi ambavyo katika mchezo ameweza kutengeneza hizo assist nne. Kwa mtu anaweza kajaji kwamba pengine eti ni kisa ni Vital'O. Unahitaji mechi ipi kuonyesha uwezo wako? Na hichi lazima wapongeze, umpongeze yeye binafsi pamoja na timu yake ujumla na benchi lake la ufundi. Kila mechi kwenye mpira wa miguu ni muhimu. Unatumia mechi kwa ajili ya kuvuka stage kwenda hatua nyingine, unatumia mechi kwa ajili ya improvement ya individuality, kwa maana mchezaji mmoja mmoja, unatumia mechi kwa ajili ya kuipata morali ya timu. Kwa hivyo kila mechi katika mpira wa miguu ina faida kubwa sana. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Chama hajadharau mechi au timu yake haijadharau mechi, imetambua kwamba hii ni mechi ambayo tunapaswa kuitumia kwa ajili ya kujiboresha ili kuelekea katika nyakati zinazofuata. Kwa hivyo kwa Chama, kwa jinsi ambavyo ameweza kucheza mpaka sasa, unaweza kuona ameweza kukopi vizuri pamoja na Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini kitu kikubwa ambacho nimeweza kukigundua mpaka sasa ni kwa kiasi gani ambavyo anatendewa haki na washambuliaji wake. Kuna muda unaweza kuwa kiungo mshambuliaji mzuri ambaye unaweza kutengeneza hizi nafasi, lakini usiwe na mshambuliaji ambaye anaweza akatumia nafasi moja na kufunga.
Tengeneza nafasi za mabao, kuzitumia.
Hii assist ambayo amempasia Dube akafunga goli Dube. Ndio ilikuwa ya kwanza kumpatia kwenye mechi. Yaani ilikuwa ya kwanza kumtengenezea. Kwa hivyo angalia, anapewa moja, watu wanamaliza. Kwa hivyo unapaswa pia kuwa na mshambuliaji ambaye ataweza kukupa faida ya wewe kutengeneza hizo nafasi na kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Chama nafikiri yupo katika eneo moja zuri sana ambalo lina watu ambao wataenda kutendea haki assist ambazo anatengeneza, na kitu ambacho kilikuwa kinamuia ugumu sana pale Simba kuna nyakati alikuwa anatengeneza nafasi nyingi kwa kina Kibu Dennis, lakini wanashindwa kumalizia. Lakini amekuja Yanga, unaweza kuona anampa Aziz Ki anafunga, anampa Na Prince Dube anafunga. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ataendelea kukopa na hayo mazingira ya Yanga na ameweza kufanikiwa kufanya hivyo na baadaye atakuwa bora zaidi. Yeah.
Kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans, nikisema ama nikithubutu kusema pengine Prince Mpumelelo Dube ama Mgadafi kama anavyojiita yeye mwenyewe, ana safari ndefu zaidi na ana mwendelezo mkubwa wa kuendelea kutumika kwenye kikosi cha kwanza kutokana na mwendelezo wake. Niko sahihi?
Uko sahihi, na kuna upinzani.
Kwa sababu kila anapopata nafasi anaweka.
Na kuna upinzani. Kitu ambacho anafaida nacho Yanga ni kwamba kuna ule upinzani katika eneo la kushambulia, na hii ni moja kati ya nyenzo kubwa sana kwa kocha na benchi lake la ufundi. Kunapokuwa kuna ushindani binafsi baina ya wachezaji kwenye eneo fulani, wao ndio wanapata faida. Angalia Mzize anafunga, akiingia Dube anaweza kafunga, Baleke anaweza kafunga. Kwa hivyo ushindani wao wa mchezaji mmoja mmoja katika lile eneo la kushambulia ndilo ambalo linafanya kila mmoja ajaribu kuboresha kadri siku inavyozidi kwenda. Yaani Dube yuko nje kama Mzize kafunga. Swali la anaulizwa swali. Akitokea benchi akiingia anapaswa naye afunge ili ajibu swali ambalo ameulizwa na Mzize kipindi cha kwanza. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo wanapelekana changamoto binafsi ambazo hizo changamoto zinakuwa ni fursa na wanazitumia zinakuwa ni faida kwa upande wa kikosi cha Yanga.
Au sio? Haya, mwandamizi, kwa uzoefu wako wewe ndugu yangu, tumeanza kuchambua hizi mechi muda mrefu sana. Wewe hapo tumeanza kuchambua hizi mechi kitambo sana na tumeangalia mechi nyingi sana, safari ya Simba tangu wanaanza ile mara 4 mpaka sasa hivi tumekuwa tukiziangalia mara nyingi. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kuchungulia ukaona pengine kwa kikosi walichonacho Yanga msimu huu safari yao pengine inaweza ikafika walau wapi. Kwa kikosi walichonacho Simba msimu huu, kwa hivyo wanavyoanza, kwa uzoefu ulivyo na mechi za huko nyuma za CAF zilivyokuwa, pengine wanaweza wakafika mahala fulani. Unaiona wapi Yanga ya msimu huu kutokana na hichi ambacho wameanza nacho? Ligi ya mabingwa.
Kwa maana ya hatua au
Hatua.
mtihani mgumu. Of course ukiangalia kwa mwendelezo wa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, kwanza tuanzie kwenye mwendelezo. Baada ya kufika hatua ya fainali ni kama iliwapa motivation fulani. Hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika iliwapa kama motivation fulani kuelekea kwenye mechi ya ligi ya mabingwa msimu uliomalizika ambapo ilitolewa hatua ya robo fainali. Na ukiangalia performance yao kwenye ligi ya mabingwa haikutofautiana sana na ile, yani iliongezeka kwa maana ya level, haikuwa tofauti, yani ile spirit yao haikutofautiana sana na ile spirit ambayo walikuwa nayo wakati wanafika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ukiangalia hilo pamoja na ubora ambao upo kwenye kikosi chao, wameongeza katika maeneo muhimu. Unajua Yanga walikuwa na changamoto zaidi katika eneo la mshambuliaji wa kati. Leonard amezungumza vizuri kwamba wameongeza pale vita ya ushindani wa nafasi ambao wachezaji tofauti wanaonekana, kila anayepewa anaonekana ana ile kiu ya kuifungia timu bao, lakini pia wameongeza watu ambao wanaweza kufanya ubunifu katika eneo la mwisho la mpinzani timu pindi timu inaposhambulia. Na ukishavuka ule mstari ina wachezaji watatu ambao wanaweza wakaamua mchezo kwa maana ya kufunga au kupiga pasi za mwisho katika mazingira ambayo wewe pengine mtu jicho la kawaida la haraka haraka utegemei kwamba hapa inaweza kupigwa pasi. Wanachama Pacome na Aziz Ki. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa ni muhimu sana katika kuifanya Yanga iweze kuvunja mistari ya ulinzi ya timu pinzani. So kwa mtazamo wangu ukiangalia level ambayo Yanga wanayo kwa sasa hivi ya ubora na namna ambavyo wameweza kuitengeneza timu yao kwa ile spirit na morali, naona Yanga anaweza kaenda kufika hatua za juu zaidi za mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kuliko ile ambayo alifika, yani ile ambayo amefikia kwa mara ya mwisho kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika.
Dhidi ya Mamelodi, sio?
Yeah, of course. Kwa hiyo ninaposema hatua hizo maana yake ni either nusu finali ama hata finali.
Fainali
Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kuna nafasi kubwa Yanga akafika hatua za juu zaidi ya ile ambayo alifika katika hatua iliyopita.
msimu uliopita. Pengine ukimalizia kwenye hilo hilo ambalo ulikuwa unaligusia hivi sasa, tumalize tu pia kwa uchache kabla tujaanza mjadala mwingine pia kwa Michael hapa. Yanga hii ambayo tunaigusia na tunaizungumzia namna ambavyo imekuwa ikifanya kimataifa, mjadala mkubwa wiki iliyotoka kumalizika, tusipougusia hapa sina shaka hata watazamaji watasema no, natamani kusikia mtazamo wa wachambuzi, mtaigusia wote kidogo kidogo kabla sijarejea kwa Michael kwenye mjadala mwingine. Nianze kwako mwenyewe Charles. Hili la baadhi ya nyota wa Young Africans kutakiwa na baadhi ya klabu kubwa zingine kaskazini na mataifa mengine nje ya Tanzania. Nikimnukuu meneja wa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe alizungumza kwamba unapotaka kufika sehemu kubwa lazima ulinde kwanza ubora ama watu bora ulionao. Kwa hivyo inaweza ikawa pengine miongoni mwa plan za kuipunguza nguvu ya Young Africans kwa sababu imeonekana ni kama tishio kuendelea mbele kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Option ama chaguo la kuendelea kukaa na nyota wao muhimu inaweza kuwa na faida kiasi gani kwa wananchi, ama pengine option ya kuwauza pengine ingekuwa bora zaidi kwa mtazamo wako?
Kwanza ni tofautiane na wewe kwenye hoja ya kusema hizi timu zinataka ziivunje Yanga. Yani zimeona kwamba labda Yanga ni threat kwao.
Ni nukuu hiyo, nimenukuu.
Of course ndio, yani naipinga sasa kauli ya Ally Kamwe. Hakuna timu ambayo yani kwa level ambazo zimefikia hizo timu zinazomhitaji. Yani kila timu inasajili kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo kama timu let's say Wydad au Kaizer Chiefs, kwa sababu leo tuseme Kaizer Chiefs kwa mfano inataka kumsajili Mzize, inanufaikaje na kumsajili Mzize wakati haishiriki ligi ya mabingwa Afrika? Yaani kuvunjika kwa Yanga kunaisaidia nini? Yaani wanasema labda tunataka tuivunje Yanga. Tunaona Yanga ni threat. Yanga ni threat how kwa Kaizer Chiefs wakati yenyewe haipo ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Kwa hiyo nadhani hii ni dhana tu ambayo Ally Kamwe labda kaeka kwa ajili ya kuchagiza. Kutia shamsham timu yake, lakini I don't think kwamba timu zinasajili labda kwa ajili ya kuivunja timu fulani. Kitu ambacho kinakifanya zinasajili kwa sababu ya mahitaji yao kwa wakati huo. Ukiangalia Wydad ni timu ambayo sasa hivi kwa mfano tumesikia inamhitaji Mzize na tumeona pia barua inasambaa. Inataka kutengeneza, inamuona Mzize kwa sababu ya age yake na style yake ya uchezaji. Ni mchezaji ambaye unajua dunia sasa hivi inakosa wachezaji wenye kasi na yani washambuliaji ambao wana kasi na wenye nguvu. Sasa ukiangalia Mzize, bahati nzuri hivyo vitu vyote viwili anavyo. Sasa aina ya mpira wa soka la kaskazini unahitaji vitu hivyo viwili, kasi na nguvu. Kwa hiyo namuona Mzize kama ni mchezaji ambaye anaweza akaongeza kitu katika kikosi chake, na bahati nzuri wako chini ya Rulani Mokwena ambaye Rulani Mokwena inatajwa kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wanamwadmire Mzize, style yake ya kucheza, wanampenda. Kwa hiyo inakuwa hivyo. So tunakuja kwenye hoja ya pili ya kubakiza wachezaji wako muhimu. Nadhani kwenye kipindi hiki zaidi ya mara mbili au mara mbili nimezungumzia kwamba usajili bora zaidi katika timu yoyote, na hii nadhani kuna kocha mmoja mkubwa duniani aliwahi kuitoa kwamba usajili bora kwenye timu ni kubakiza wachezaji wako bora, yani kwenye timu yako bora.
Kwenye timu yako.
Yani kama umeweza kumaintain kubakiza wachezaji wako ambao unaamini ni bora kabla hujasajili wapya, hicho yani huo ni usajili mkubwa kuliko wachezaji kuingiza wachezaji wapya, kwa sababu maana yake tayari unawajua, yani wanajua nini timu inahitaji na wanaweza kuisaidia timu. Na mchezaji mpya tunasema ni kamari. Kwa hiyo anaweza akaja akashindwa kuclick, hawa ambao wapo wakamsaidia mchezaji mpya ku progress katika kipindi ambacho amekuja. So miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Yanga wamevifanya ni kubakiza wachezaji wao key player, wachezaji wao muhimu, na hiki ni kitu ambacho Yanga wamekuwa wakifanikiwa mara kwa mara. Yani inawezekana Yanga wana udhaifu wao katika usajili, kuna wakati wanakwama, lakini Yanga ni timu ambayo kwanza kumsajili mchezaji wake ambaye anategemewa sio kazi rahisi. Yaani hii ni historia ambayo iko ndani ya Yanga. Hata wale wachezaji ambao wanakuwa wamemaliza mikataba kushawishika mpaka anaenda upande wa pili, kuna nguvu kubwa na ya ziada inatakiwa ifanyike. So kwenye hilo tuwape kongole Yanga kuweza kumbakiza mchezaji kama Mzize. Maana yake ni kwamba kwanza wana faida mbili. Kipindi kama hiki ligi inakuwa kwa dirisha la Tanzania timu haipati option ya kumuongeza mchezaji mpya. Kwa hiyo maana yake ukimuondoa mchezaji unabakia na pengo kwenye timu. Kwa hiyo wamefanikiwa kwanza kutengeneza hilo pengo, lakini kitu cha pili ni kwamba unabakiza ushindani wako kwenye timu ambao utawafanya wachezaji waendelee kugombea namba. Leo ukimtoa Mzize maana yake unabakiza Baleke na Dube, maana kuna level fulani ya kujisahau inaweza ikaongezeka kwenye timu.
Inaweza ikaongezeka,
So wamefanya kitu kikubwa kuwalinda wachezaji wao muhimu.
au sio?
Yes.
Umaliza kila kitu, nadhani tumkie mjadala mwingine wa Azam FC ambayo imeondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye raundi hizi za awali. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam wametolewa mapema sana kwenye hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ni kutokana na kile ambacho kimetokea hasa kwenye mchezo wa mkondo wa pili, kwa sababu walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kabla ya kwenda kupoteza ugenini ambako walipoteza dhidi ya mafande wa APR kwenye dimba la Amahoro kule Kigali. Kwenye mchezo huo wa pili, Azam FC ilikuwa inahitaji sare ama ushindi wowote, lakini isivyo bahati kwao imejikuta ikitolewa kwenye mashindano hayo mapema tu, huku wakishindwa kutimiza malengo yao ambayo ilitajwa kwamba walitaka kufika hatua ya makundi. Baada ya kutolewa kwenye mashindano hayo, matajiri hao wanarejea kwenye mbio za ligi kuu soka Tanzania bara na watashuka dimbani kumenyana na mafande wa JKT Tanzania katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Tuliuangalia mchezo wa mkondo wa kwanza wiki iliyoisha Jumatatu kwenye dakika 90. Pengine leo tuangalie zaidi mchezo wa mkondo wa pili. Nini kiliwakwamisha Azam FC ku maintain walau sare ugenini ili waweze kutinga kwenye hatua inayofuata, na pengine wakajikuta sasa wanaruhusu kupasuka goli mbili zile ambazo zilitibua kila kitu kwenye mchezo huo? Nianze na Michael.
Nafikiri vitu vingi vilianza kwenye mpango kazi ambao waliingia nao. Waliingia kama second team uwanjani wakiruhusu kuobserve mashambulizi ya APR. Lakini kitu kibaya hicho sio kitu kibaya kwangu. Kuwa second team uwanjani sio jambo baya. Lakini baada ya kwamba mpinzani amepoteza mpira unafanya nini? Ndo swali lilipo. Yaani timu ndogo nyingi, mathalan timu ndogo zimekuwa zikifunga timu kubwa kwenye mtego huo. Namna ambapo mpinzani amekuja kukushambulia, anapopoteza mpira ile moment unaitumia vipi? Ndo hapo huwa kunaleta matatizo. Kwenye hii mechi ya marudiano APR walikuwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo obvious tangia wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo huu ilikuwa ni twende tukashambulie tupate goli la mapema kadri iwezekanavyo, sio? Azam walikuwa na cha kulinda. Kwa hiyo kulinda ilikuwa ni plani nzuri, lakini walikuwa wakilinda, wakishaupokea mpira walikuwa hawajui wafanye nini. Hapo ndio shida ambayo mimi naiona ilikuwa pale, kwa sababu Yesu alikuwa anazuia vizuri, APR walikuwa wanawalazimisha wapitie pembeni, na ndio maana kabla APR hawajafunga goli la kwanza walikuwa wanaenda pembeni wapiga cross ambazo zilikuwa hazina faida, asilimia kubwa zilikuwa zikipitiliza ama zinaishia kwa mlinda mlango. Lakini hiyo ilikuwa ni faida kwa Azam kwa sababu APR mpango wao haukufanikiwa. Lakini je, Azam wanapopata mpira walikuwa wanafanya nini? Kama utakumbuka, goalkeeper alikuwa anapiga mpira mbele mbele, una mtu mmoja huni ya Blanco.
So kupiga tu mbele. Kwa mfano kuna mara kama mbili kama sio tatu mfululizo, yani mlinda mlango anadaka, anaanzisha kwa mkono karibu, inapokwa inarudi tena, anadaka tena, anaanzisha kwa mkono upande wa pili, inapokwa inarudi tena, anadaka tena, anaanzisha tena, inapokwa inarudi tena, kiasi kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa hapumziki.
Yeah. Ninachokisema sasa hapa ni kwamba kuna namna kama sijui niseme wachezaji hawakuwa mchezoni, kwa sababu ile Azam tunajua kwamba ni timu ambayo imekuwa ikicheza kwa possession kwa miaka yote ambayo Azam tunaifahamu. Na wachezaji hawa ndio walikuwepo msimu uliopita, ndio wachezaji asilimia kubwa walikuwa wakicheza ule mpira wa kuvutia wa possession, lakini msimu huu ukiangalia kwenye mechi ya kwanza na hii ya pili huoni wakicheza hivyo. Yaani ni kama kwamba wameondoka kwenye identity yao. Lakini kwa nini imekuwa ghafla kiasi hiki wameondoka pale? Ndio swali ambalo linabaki kujiuliza, kwa nini imekuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku unasema yes, wamefungwa. Mimi naweza kusema waliruhusu goli la kwanza mapema, kipindi cha kwanza mwishoni mwishoni, lakini naamini kama Azam wangekuwa wanacheza aina ya football ambayo tumewazoea wakiwa wanaicheza hii game, bado wangeweza kufunga nao walau bao moja ama matokeo yakawa vinginevyo.
Hapo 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 Musikula, Michael anasema kulikuwa kuna ugumu wa Azam kucheza kwa Kiswahili fasaha tukasema mtindo wao wa uchezaji ama style of play ambayo tumeizoea kuiona kwa Azam FC. Kwa nini walikwama kucheza mtindo wao wa uchezaji ama style of play ya kwao ambayo tumeizoea? Ni kwamba waliingia kwenye mfumo ama walizidiwa kwenye baadhi ya maeneo?
Ni lazima utumie reference kuthibitisha hicho ambacho unakizungumza, kwa maana ya muundo ambao ulikuwa unautumia, ukiangalia pia na je, muundo huu umekuwa ukiwaathiri kwa kiasi gani? Angalia bao la kwanza, labda tuliangalia bao la kwanza jinsi ambavyo limetengenezwa, si ndivyo? Zimetumika pasi mbili kwenda kuzaa ili bao, si ndivyo? Golikipa anamwanzishia mtu katikati, anaipeleka pembeni, tazama inaanzwa na golikipa, anafanikiwa kupeleka ule mpira pembeni, mtu anawini ile individual battle, si ndio? Anaisukumiza pembeni, lakini tazama shape ya ulinzi ya Azam FC iko inafanya nini kwenye hili bao. Inakupa picha kwamba makosa unaweza ukamlaumu yule aliruhusu kupiga cross, lakini huyu Sidibe anafanya nini pembeni? Hajaskani uwanja kuangalia, je, nina mpinzani ambaye yuko pembeni yangu atakuja peke yake? Na ndio maana baada ya kufungwa kashika kichwa, anatambua kwamba makosa aliyofanya ni makubwa mno, kwa sababu angetambua kwamba kuna mtu pembeni angeweza kwenda kufanya coverage, sababu ndani ya box, kwa box la Azam kuna mabeki watatu, mabeki wawili wakati ambao walikuwa wanaweza wakafanya hiyo coverage. Lakini angalia hapa katika eneo la kiungo kumekatika, na eneo ambalo walikuwa wanapungukiwa Azam hii mechi ni eneo la kiungo kabisa. Mtasiku alikuwa kwenye mchezo, Akaminko akuwa kwenye mchezo. Kwa hivyo hapo unaweza ukaona eneo la kwanza kuruhusu hili bao ni eneo la kiungo ukabaji. Baada ya kushindwa kuwin ile individual battles, kupambana nayo mpira pale kati, inamfanya aliyekuwa upande wa kushoto na yeye kufeli kufanya kazi yake mama, anapoteza nafasi. Kwa hivyo kwenye muundo wa Azam Kwa maana ya kucheza mara nyingi huwa wanapenda sana kufanya high pressing, ambapo kwenye hii mechi kufanya high pressing kikosi cha Azam FC kwa maana kuweka shinikizo, kwenda kukabia kwa juu mapema, kwa kufanya hivyo kama ambavyo anavyosema Michael Kashinde. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeiona ni jinsi ambavyo APR walitambua kwamba ubora mkubwa wa Azam FC uko maeneo pembeni na ndiko ambako madhaifu yao yalipo. Yaani kama wanataka Azam FC kushambulia muda wote, waruhusu Mwaikenda ama Sidibe ama Pascal Msindo waje juu muda wote. Kama Azam wanataka kufunga wakuruhusu ufanye hivyo. Lakini ukiangalia APR
Kwenye hayo maeneo ambayo unayasema kwa sekunde chache, pengine kama tujahamisha mjadala, si kama Azam walikuwa hawaendi, walikuwa wanaenda, kwa sababu ukiangalia Msindo alikuwa anaenda, Mwaikenda anaenda, lakini pia hata final products ya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa mfano crossing alizozifanya Msindo hakukuwa na yenye matunda hata moja, nyingi zilikuwa zinaenda nje, inapigwa ndefu inazidi. Vivyo hivyo kwa Mwaikenda pia ni kama kuna kitu kilikuwa bado kinakosekana kwa
Na maana nikakwambia kwamba kwenye muundo mkubwa wa Azam FC, si ndio? Hao watu wa pembeni wanafanya, yani wao kazi yao ni kutengeneza matukio ya mwisho ili bao lipatikane. Ila kuna watu ambao ndio wanaanzisha matukio, ambao kuna Mtasigwa, James Akaminko pamoja na Faisal kama ukiwa kwenye mchezo. Kwa hivyo APR kazi kubwa amefanya mchezaji wa zamani wa Simba kwa maana ya Tadeo Lwanga katika eneo la kiungo ukabaji, alichafua sana pale kati. Kwa hivyo baada ya kuondoa masomo mazuri katika eneo la kiungo ukabaji na eneo la kiungo ushambuliaji la Azam FC, ikawafanya watu wa pembeni wakawa hawana jambo zuri ambalo inabidi kulifanya kwenye mchezo.
Hawana option nyingine. Bwana, shukrani sana. Tukimaliza huu mjadala pasina kujadili hili, pengine hata mashabiki watakuwa wanatamani kusikia kutoka kwenu. Kwa sekunde chache, Charles Abel, kulikuwa kuna mjadala wa goli la pili kwamba pengine ni kama kulikuwa kuna dalili ama namna fulani kama liliotewa. Nini wewe uliona?
Kwa mtazamo wangu hakukuwa na offside.
Hakukuwa na offside.
Hakuwa ameotea. Yaani ukiangalia mtu ambaye alienda kucheza ule mpira kwa mara ya kwanza kabla hajamwangukia mfungaji, alikuwa mstari mmoja na mlinzi wa pili wa mwisho wa Azam na karibu na mstari wa line wa goli. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, wakati mpira unapigwa walikuwa wote katika mstari mmoja na kwa yani ni kama hakukuwa na sababu. Unajua katika mpira miongoni mwa zile tunasema amri 10 za mpira, mmoja wapo anakuambia usiruhusu mpira ukupite kirahisi. Sasa ukiangalia hizi ni mechi ambazo unajua sasa hivi kwanza yani kwa mlinzi kitu cha kwanza ni hakikisha umeucheza mpira. Maamuzi mengine yatafuata baadaye. Yani usijipe jukumu la kujudge offside kabla mwamuzi hajafanya judgment. Kwa hiyo jambo la msingi, fanya marking mpaka mwisho, ondoa mpira katika eneo la hatari, then kama ndo kuna hayo madai ya kudai ndio kama hiyo na offside, kwa sababu end of the day hizi ni hatua ambazo hata hazina teknolojia ya video.
Ndio deal na mwamuzi.
Hata ikitokea ni offside, mwisho wa siku yani huwezi kufaidika nao.
Hauwezi kufaidika nayo.
So kwa mtazamo wangu ilikuwa ni tukio ambalo yani kwa nature yani very close, lakini kwa mtazamo wangu hakukuwa na offside.
Haya, ukijaribu kuangalia miongoni mwa mijadala mingine mikubwa ni pamoja na mechi ya hiyo hiyo na kwenye goli la pili ambalo ukijaribu kuliangalia nalo kumekuwa kuna mjadala huo wa namna gani mambo yalikuwa. Sasa tulitazame hilo goli na tuone, je, ilikuwa ni offside au sio? Pengine tusikie Michael. Chazo, nataka kumalizia kwa sekunde chache.
Mpira unapigwa tayari hapo kwa mstari mmoja, unapigwa unatoka.
Hapo ndo unatoka hapo.
Kuna kamera offside ndio inaweza ndio
Shot kamera offside ndio na nani shot.
itatupa vizuri, lakini.
Haya, wakati director anaweka sawa hapo tuone.
Yani kimsingi Chazi amemaliza kila kitu. Kwanza unatakiwa kufanya jukumu lako mama, ambao ni kuhakikisha mpira haukupiti.
Au sio? Sasa
Alafu baada ya hapo ndo mtaangalia.
as long as Charles amegusia, nadhani tumwachie Osman Kazi kwenye kipenga pale, atatupa majibu sahihi ya hili. Wewe tuanze na mjadala wa Coastal Union kwa kweli mwenyewe Michael. Coastal bana wamepasuka ugenini, wamekuja huku wameambulia sare. Shida iko wapi? Shirikisho.
Ni Coastal ambayo
Na katika hilo pia mechi ya pili kocha hatujamuona benchi.
yeah. Unajua kwenye nyakati ngumu alafu kukawa na mabadiliko ya ghafla, huwezi ukatarajia vitu positive kwa kiwango kikubwa. David Ouma ni kocha ambaye alikuwa na Coastal msimu uliopita akiongoza kuwa ni timu namba 2 kwa kuruhusu mabao machache kwenye ligi kuu ya NBC, nyuma ya Yanga, lakini hakuwa na safu bora ya ushambuliaji.
Msimu huu wamefanya maingizo ya wachezaji kadhaa akiwemo John Makwata Mark, lakini bado hawaja click. Takumbuka pre-season yao wameifanya kwenye michuano ya Kagame. Unaweza kuelewa? Yaani maana yake wachezaji wapya wamekuja na safu yao ya ulinzi kuna wakati ilibadilika kabla ya Feli Mulumba kurejea tena, ingawa hata kwenye mechi hizi hajacheza. Lakini kubadilika kwa wachezaji kwenye kikosi kwa asilimia kubwa unahitaji sasa wote kwa pamoja waweke sehemu moja, muanze mazoezi pamoja, kwanza kutafuta muunganiko wa timu ili kuweza kupata ile flow ambayo ilikuwepo. Lakini haikuwa hivyo, wamekuja wachezaji wapya, wanaenda moja kwa moja kwenye mashindano, na yale demand yake ni kwamba upate matokeo, si kuangalia kwamba, si kumpa kocha fursa ya kuangalia okay, tunaweza kucheza hivi. Unahitaji matokeo, maanake pressure inakuwa ni kubwa, mistakes zinatokea, na ndio maana hadi kufikia sasa Coastal imeruhusu mabao mengi sana kwenye mechi hizo ambazo wamecheza, lakini kitu ambacho kinatokea
Umeruhusu chuma nyingi kwenye hizo mechi ya nyumbani na ugenini. Tuweke nukta hapo, tutaanzia hapo pia ukirejea kwenye Coastal kuruhusu chuma nyingi mechi ya nyumbani na ugenini, hatua hizi za awali kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel, Michael Fideli pamoja na Leonard Musikula. Tukavute pumzi kidogo kwenye mapumziko mafupi, tarejea, usiondoke. Shukrani sana kwa kuendelea kwa nasi na kuichagua Azam Sports. Bado unaendelea kufuatilia matangazo ya dakika 90, kipindi pekee ambacho kinakuletea uchambuzi wa mechi zote kubwa na matukio makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani kupitia channel zetu za michezo zinazopatikana kwenye kisimbuzi cha Azam. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel, Leonard Musikula pamoja na Michael Fideli. Michael, kuna jambo ulikuwa unazungumza kuhusiana na Coastal kabla tujaenda mapumziko mafupi, kwa maana ya kwamba kile ambacho walikifanya msimu uliopita kuwa timu ya pili kwa kuruhusu magoli machache nyuma ya Yanga, msimu huu ni kama pazia liko wazi pale nyuma.
na ni kwa sababu kwenye mechi nyingi msimu huu, msimu uliopita walikuwa na goalkeeper Matampi ndiye alikuwa anaanza regular kwenye kikosi, lakini kwenye mechi za hivi karibuni, achana na mechi hii ya jana ya marudiano hakuwa na Daka, maanake alikuwa na Daka Ramadhan Chuma pamoja na Sambade Msekela kama sijakosea. Lakini pia kwenye eneo la beki wa kati kumekuwa na mabadiliko ambalo tunasema hii ni eneo nyeti, eneo muhimu ambapo mlinzi akifanya kosa probability ya kuadhibiwa ni kubwa kuliko akifanya kosa mtu wa eneo la kiungo ama mshambuliaji. Kwa hiyo Coastal sasa hivi wamepoteza ule ubora wao ambao ubora wao msimu uliopita ilikuwa ni kuzuia kwanza, alafu na
Umepotezwa na nini huo ubora? Umepotezwa na nini? Baadhi ya nyota wao kuondoka ama mpinzani pia waliokutana naye
nachoamini mimi kwanza ni kubadilika kwa wachezaji. Alikuwa msimu uliopita alikuwa Feli Murumba ndo anaanza pale pamoja na Lame Kilawi. Msimu huu huwaoni wakicheza. Mulumba aliachwa baadaye akarejeshwa, lakini Lame Kilawi so far hatujaona. Goalkeeper Ley Matampi ambaye ni goalkeeper bora wa msimu uliopita, goalkeeper mwenye clean sheet nyingi msimu uliopita, hajadaka kwenye mechi kadhaa za michuano hii, lakini pia hata Dapot Kagame. Kwa hiyo nakuja kuona kwamba okay, hili tatizo tayari ni tatizo, na tunasema eneo ambalo ukiligusa bila sababu ya msingi unaweza kuathirika na kuaibika ni eneo hili, goalkeeping pamoja na mabeki ambao Coastal wameenda kugusa kwenye hilo eneo.
eneo la ulinzi.
Kwa hiyo wamepoteza ubora ambao walikuwa nao, lakini pia hata kile ambacho walikuwa hawana msimu uliopita kwa maana ya ubora kwenye safu ya kushambulia, hawajaweza kuweza kuimarisha kwenye eneo lao la ushambuliaji ili walau waweze kupata hayo mabao.
Haya, tukimalizana na Coastal ambao safari yao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika imeishia hapo tu, watazame sasa baadhi ya wale ambao wameendelea kupambana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kupambania alama tatu za kila mechi ambayo wanacheza. Tabora walikuwa mzigoni hapo jana na walikuwa kule Ruangwa Lindi kwenye dimba la Majaliwa na walikuwa wanapambania kuokota alama tatu baada ya kupasuka chuma 3-0 kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba KMC Complex hapa Dar es Salaam. Lakini jana wameweza kupambana na walau kuondoka na alama tatu na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Namungo. Kiufupi, Namungo mechi yake ya kwanza ligi kuu akiwa nyumbani amepasuka. Pengine ukiacha mechi yenyewe, Mjadala mkubwa kwanza ulikuwa ni kwa mabadiliko madogo ambayo waliyafanya kwenye eneo la ushambuliaji. Elite Ebeneza Makambo aliongezeka kwa mara ya kwanza na ni kama kuna kitu aliongeza. Ndio sababu ya kuwa na makali jana kwenye eneo la ushambuliaji la Tabora kiasi cha walau kupambania kuokota alama tatu ugenini dhidi ya Namungo, mechi ambayo si nyepesi, ama kulikuwa kuna sababu zingine pia za kiufundi, Msikula?
Tabora ni kama wana copy and paste kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC waliingia wakiwa na wachezaji 8 kiwanjani, wakapoteza mabao 4-0. Lakini walivyorejea uwanja wa nyumbani, alienda pale Tanzania Prisons akashindwa kufua dafu, akaenda pale Singida Fountain Gate kipindi hicho Big Stars akashindwa kufua dafu, akaenda pia na Azam FC akashindwa kufua dafu. Hiyo ni baada ya kurejea wale ambao waliwakosa kwenye mechi ya kwanza.
Na nyota wao wote.
Kwa hivyo mechi hii baada ya kurejea kwa wale ambao walikuwa walikosekana mechi dhidi ya Simba Sport Club, wameenda kuonyesha kile ambacho wanacho. Kikubwa ambacho mimi nimependezwa nacho ni kwa kiasi gani ambavyo Tabora nyota wao wamekuwa wengi wakijituma kiwanjani. Yaani ukitazama hata kwenye hii mechi hata mabao ambayo ameenda kuyafunga unaweza kuona ni kujituma binafsi. Tazama hata bao la pili amefunga Chuku ambaye ni beki wa kushoto.
Of course, hasa goli la pili la Chuku.
Kwa hivyo umbali ambao ametoka nao kutoka kwenye eneo la ulinzi mpaka kwenda kufunga bao inakupa picha kwamba ni mchezaji ambaye aliamua kujizatiti kutoka nyuma na kwenda kusaidia safu ya kufanyaje ya kushambulia. Kwa hivyo ni Tabora ambayo binafsi katika eneo pia la kucheza walikubali pia kuwa timu ya pili dhidi ya Namungo ambao walikuwa wanamiliki mpira, lakini walikuwa wanatambua tukipata mpira tufanye nini katika nyakati gani. Kwa hiyo Tabora ambayo ilikuwa na mechi nzuri, lakini katika nyakati muhimu. Yaani mara nyingi ulikuwa unaona Namungo wanamiliki mpira, lakini walikuwa hawana hatari, yani walikuwa hawatishi kwenye lango la Tabora. Lakini walipokuwa wanapokonywa mpira na Tabora, ulikuwa unaona jinsi ambavyo Tabora walikuwa wako very direct, wanashambulia kwa kasi, na hata bao lao la pili ni pia bao la counter. Kwa hivyo inakupa picha kwamba Tabora walikuwa wanacheza kwa ile objective football kama ambavyo wataalamu wanaita.
Mpira wa malengo, au sio?
Mpira wa malengo.
Bana, hawa Tabora hawa ambao unawagusia, pengine nirejee kwako Michael Fideli. Mechi ya kwanza wanacheza na Simba, walikuwa hawana shoot on target, hawana off target, hakukuwa na clearance yoyote ambayo alifanya mlinda mlango Kamara wa Simba. In short, uwanja uliinama. Ni kwamba Elite Ebeneza Makambo peke yake ndo alibadilisha kile ambacho kilikuwa kwenye mchezo uliopita, ama kuna kingine? Kwa sababu ukiangalia hakukuwa na changes nyingi. Ni yeye ndo kidogo alienda akabadilisha hizo on target na off target baadhi, na mambo yakabadilika,
Nafikiri ni kwanza yes, ndo hicho nilikuwa naenda kuzungumza.
au pia level ya mechi waliokutana nayo.
Ujue mara nyingi unapokwenda kucheza na timu kama Simba au Yanga, approach yake inakuwa ni tofauti unapokwenda kucheza na timu ambazo uko nazo kwenye mzani mmoja. Yaani kwangu mimi Namungo pamoja na Tabora hawapishani sana, yaani wapo pale wanashabihiana. Lakini ukisema level ya Tabora na Simba ni kubwa, kuna gepu kubwa, maanake discipline ya kuendea mchezo inakuwa ni tofauti na malengo yanakuwa ni tofauti. Kwenye ile mechi na Simba wakipata sare kwao ni faida kubwa sana, hata kama wangekuwa ni nyumbani. Lakini wakipata sare na mathalan tuseme na Namungo popote, hata wakiwa nyumbani wanaweza kuhisi kama matokeo sio rafiki kutokana na aina ya mpinzani ambayo wamekutana nao. Kwa hiyo unapokwenda kukutana na timu ambayo unahisi kwamba unaimudu na kwa aina ya wachezaji ambao wako nayo, kuongezeka kwa Makambo wote tunamfahamu, quality ambayo alikuwa nayo wakati anaitumikia Yanga kwa mara ya kwanza ile kabla hajaondoka na kurejea ni quality kubwa. Nasema kwamba ukijua kuendesha baskeli umejua eh? Ndio
Kwamba klasi huwaga haiishi, au sio? Form ndo inapotea wakati fulani.
kabisa. Kwa hiyo Makambo anajua, na ndio maana naona aina ya penalty ambayo ameweza kufunga ilikuwa ni penalty ambayo ni nzuri. Kwa hiyo yeye amekuja kuongeza chachu, lakini mtindo ama muundo ama mfumo wa kwenda kucheza na Simba nafikiri ndio uliwaathiri zaidi Tabora kuendelea mchezo, lakini walivyoona kwenda kucheza na Namungo, nahisi ama nashawishika kuamini kwamba walimuona ni mwenzao, kwa hiyo mipango yao ikawa ina support kwenda kucheza walivyocheza, kwa sababu mpira ulikuwa open, ulikuwa unaona wanashambulia kwa kasi na obvious wakaweza kupata matokeo ambayo walikuwa wanahitaji.
Yeah, Charles Abel, mbali na kuwazungumza Tabora ambao walishinda 2-1, tuwagusie kidogo Namungo.
Naam.
Nilimuona Juma Shabani.
Soda ya Bemba.
Yes, yule jamaa ni kama yule yule. Sioni kama ameisha kiasi hicho, lakini naona ni kama bado yule yule, isipokuwa Kile alichokifanya kwenye mechi ya jana, kama ulikuwa umefuatilia kwa ukaribu, ni mechi ambayo alichokuwa anakifanya alipokuwa kwenye baadhi ya timu kubwa huko nyuma, Yanga na zingine, pengine hasa alipokuwa Yanga, kwa maana ya kwamba namna alivyokuwa anamwaga maji, kuoverlap na kuongeza idadi ya washambuliaji eneo lao la kulia, kwa maana ya kwamba wanapokwenda kwa mpinzani ilikuwa vile vile. Nadhani changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye matumizi ya cross nyingi ambazo alikuwa anazifanya. Nikisema alikuwa bora sana kwenye mechi ya jana, niko sahihi?
Uko sahihi kabisa. Na anaonyesha utofauti na wachezaji wengine. Unajua Juma Shabani kwa umri wake na level ambayo alifikia, naamini anaona Namungo kama timu ambayo inaweza kumrudisha katika daraja lake, yani kwa maana ya kupata timu ambayo itamfanya afike kule ambako anategemea kufika, yani kucheza katika level fulani ya timu.
Daraja lake ambalo alikuwa.
Sasa hiki hakiwezi kutokea kama huku chini ufanye vizuri, na ndio hicho ambacho unakiona. Lakini pia tukumbuke kwamba Juma Shabani katika timu kama ya Namungo ni senior player, ni mchezaji ambaye ukiwaweka wachezaji wote wa Namungo pengine sijui 30 sijui au 20 na kitu ambao wamesajiliwa katika kikosi cha msimu huu, hakuna mchezaji ambaye anaweza akafikia kile ambacho Juma Shabani amekifikia. Ashacheza fainali ya ligi ya kombe la shirikisho Afrika. So anapokwenda hapo, maana yake kwanza kunakuwa na mazingira ya kuwa respected kwenye timu, heshima anayoipata, lakini pia utulivu ambao anaupata unamfanya awe katika mazingira bora ya kutimiza kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo niungane nikuunge mkono kwamba hichi alichokifanya katika mchezo wa juzi alikuwa katika performance bora zaidi. Leo matokeo wakati mwingine anaweza yakafanya kile ambacho amekitoa kwa ajili ya timu kikaonekana hakina mchango mkubwa au ni kidogo.
Haya, mbali na hilo kulikuwa kuna mechi nyingine kubwa ambayo imepigwa hapo jana. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa mzigoni dhidi ya Fountain Gate, wamemshushia chuma 4-0 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na magoli yalifungwa na Edwin Charles Balua, lakini pia Steven Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye alihusika kwenye magoli matatu kati ya manne ambayo alifungwa hapo jana, kwa maana ya kufunga goli moja na kuasisti mara tatu. Kwenye hicho ambacho amekifanya Simba jana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa hasa na msemaji kwamba bado kuna level ambayo Simba haijafika, anatamani kuiona ikifika. Wewe uliiona level ya aina gani hapo Michael, kwenye hizo chuma nne ambazo wameshinda?
Ni Simba ambayo kwanza ni Simba yenye kasi, Simba ambayo ina kasi kubwa, Simba ambayo conversion rate kwenye mchezo huu kuna namna ambavyo mwalimu inaonekana anafanya kazi kubwa mazoezini, utumiaji wa nafasi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja umeendelea kuamua. Mathalan bao la Ahoua Jean Charles wakati yuko upande wa kushoto alafu ana cut in mlinzi wa kwanza, mlinzi wa pili ana kevu anapiga mbali. Kwa hiyo kuna ubora mchezaji mmoja mmoja ambao unaendelea kuthibitika, lakini pia kuna namna ambavyo timu inajengwa, nafasi zinatengenezwa, lakini matumizi yamekuwa si makubwa sana kwenye michezo kadhaa. Utaangalia hata kwenye mchezo na Tabora walitengeneza nafasi nyingi, lakini conversion rate yake ilikuwa ndogo. Namna ambavyo wanabadilisha zile nafasi kwenda kuwa magoli ilikuwa ni changamoto, lakini kadri muda unavyokwenda unaona kuna kitu wanaanza kukipata, zile patterns za uchezaji kwamba sasa hivi niko wapi, mpira niweke wapi, unaziona. Deborah Fernandez anapokea mpira chini, anaamua anaweza kusogea juu, anaweka pembeni kwa Ahoua Jean Charles ambaye unamuona kwenye mchezo kama wa jana alikuwa anarudi hadi chini kabisa kwenye mstari wa katikati, afu anaamua sasa aende mbele, aende hadi kwenye touchline au akati in. Kwa hiyo ni ubora mchezaji mmoja mmoja na namna ambavyo mwalimu ameendelea kujenga kikosi chake, unaona kuna hizo pattern zinakuja. Kwa by time, ujue by time Simba inaweza kuwa bora zaidi ya vile ambavyo watu wengi wanafikiria, kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa na wachezaji ambao, na kitu kizuri ambayo mimi kinanivutia, kuna baadhi ya wachezaji ni wazawa, lakini quality yao I say kuna namna ambavyo inafurahisha na inakosha moyo.
Hapo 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 ambapo umegusia hilo Musikula. Edwin Charles Balua kuna namna amepenetrate moja kwa moja kwenye first 11 ya Mwalimu Fadlu. Ulitarajia hilo, na hichi ambacho anakidisplay pasina shaka kinaendelea kuonyesha kwamba anastahili kuendelea kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu, sio?
Ya, umemgusia Edwin Balua aliyefunga bao la kwanza, si ndio? Lakini nini ambacho kimemfanya aendelee kuwepo kwenye nafasi? Ni jinsi ambavyo anaweza aka-attack spaces.
Katika eneo la 18. Tazama jinsi ambavyo aliweza kuona kwamba Jean Charles Ahoua amewini ule mpira, natakiwa nitoke wapi? Anatoka nje ya box, anaenda kwenye nafasi. Anajua kwamba mpira utapigwa katika eneo kama lile. Kwa ukiangalia bao mimi kulifunga Edwin Balua, nakupa picha performance yake pamoja na class yake vinaweza kuwa sambamba. Yaani kwamba anaanza kutoka chini kuelekea juu katika ile level ya maturity kuna kule attack goli. Angalia bao la kwanza ambao ameenda kulifunga Edwin Balua. Unaona kabisa kwamba sio tu kwamba ni mchezaji kwamba anatoka pembeni, lakini angalia jinsi ambavyo anaweza kuona kusoma mikimbio ya mchezaji mwenzake. Angalia yuko nje wakati Jean Charles Ahoua anapata ule mpira, anaenda kukimbia katika eneo. Umeona? Unajua kuna muda mpira hauwezi kufunga kama upo kwenye nafasi ya kufunga. Yaani hiyo kwenye mpira miguu ipo wazi, Kennedy Moses.
Sure.
Unapaswa kufunga ukiwa katika eneo la kufunga. Kwa hivyo anatoka nje ya box, anaingia kwenye nafasi ambayo lile eneo angepaswa kuwa mtu kama vile Mukwala ambaye ndio striker, lakini anatoka mtu pembeni ambaye ni Edwin Balua, anaingia ndani kwenye nafasi, anafunga bao safi. Kwa hivyo kwangu mimi namuona Edwin Balua, kitu ambacho kinamfanya awepo kwa sana kiwanjani ni uwezo wake wa kutoka pembeni na kuingia kwenye box na kufunga, na ndicho ambacho kinampa nafasi na kocha.
Mwandamizi Charles Abel. Steve Desse Mukwala ameingia kambani hatimaye kile ambacho kwa kinasubiriwa na wanasimba wengi. Nini unakiona kwake hasa kwenye mwendelezo wa kile alichokifanya kwenye mechi ya jana?
Nadhani unajua mwalimu anakuwa na mahitaji yake kwa mchezaji. Na ukiangalia Steven Mukwala ni kama ni anawezekana akawa hafungi, lakini ni mchezaji ambaye anamsaidia sana mwalimu Fadlu katika aina yake ya uchezaji, ya kwa maana ya kwamba kutengeneza mbinyo kwa timu pinzani, kwa nyima uhuru walinzi wakati pamoja na golikipa katika kutengeneza mashambulizi au kuchezea mpira kutoka nyuma. Sasa mabao wakati mwingine ndio anaongeza confidence kwa mchezaji. Unajua kwa bahati mbaya sana soka la Tanzania linahitaji matokeo ya haraka, yani kwa mchezaji, kwa timu na kila kadhalika. So alikuwa anakumbana na pressure hizi kwa sababu alivyoanza hakufanya hicho kitu ambacho mashabiki na watu wengi wanakitaka ambacho ni bao. Sasa wanapofunga katika mchezo kama huu, maana yake ni kwamba kwanza anatengeneza ile tunasema kuanza kuonekana kwamba kile ambacho anakifanya na kinamfurahi kinamkosha benchi la ufundi kitaanza sasa kuonekana. Yani inakuwa ni rahisi kwa mashabiki kuelezea kwamba Steven Mukwala inawezekana afungi, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza umbinyo, hiyo pressing kwa timu pinzani na mahitaji ya soka la kisasa, na wakakuelewa kwa sababu tayari amefunga. Lakini kitu kingine ni kwamba inamtengenezea mwenyewe ile hali ya kujiamini. Unajua kwa mshambuliaji anapofunga bao, yani bao linaweza likabadilisha maisha ya mshambuliaji. Kwamba sasa ile pressure inaanza kupungua na anaweza akaanza kufanya vitu kwa usahihi. Jambo kubwa ambalo linahitajika kwake ni muendelezo wa hiki alichokifanya. Lakini ukijaribu kuona ni kwamba kulikuwa na kama kuimarika kwa Simba katika kutengeneza nafasi ambazo mchezaji anakuwa katika nafasi nzuri. Yaani unajua kuna nafasi ambazo zinatengenezwa ambazo inakuwa ni 50 kwa 50. Lakini Simba katika mchezo huu alitengeneza nafasi ambazo mchezaji anakuwa na 70% ya kuscore, 30% labda beki au kipa aokoe.
Ya kufanya vizuri.
Kwa hiyo kutengeneza nafasi kama hizi inaweza ikamsaidia Steven Mukwala na hata washambuliaji wengine kufanya vizuri. Lakini kitu kingine mimi ninachokiona ni kwamba naona kama kitu ambacho Simba wamekifanya kinaweza ikamsaidia Mukwala, kwa maana ya kwamba analetwa mshambuliaji mpya kutoka Kameruni na wewe upo Leonel Ateba kutoka Algeria lakini Mkameruni. Maana yake inatengeneza wake up call kwa Steven Mukwala kwamba maisha sasa sio rahisi tena. Wakati msimu unaanza ulikuwa ni mshambuliaji kiongozi, unategemewa. Lakini ndani ya hata msimu hujafikisha mechi 5 au hata 3 tayari unaletewa striker mpya, maana yake kuna kitu hujakitimiza. Sasa hapo ina maana wake up call kwake, lakini bado kuna ingizo la mchezaji mwingine ambaye ni mzawa, ambaye kwa muda mchache anaopewa anatumia vizuri na anascore.
Haya bana.
Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka. So nadhani ni kuna kuimarika ambako Steven Mukwala atakupata kwa sababu ya hizo factors.
Mashaka na wewe pia kwa sekunde chache. Mashaka mechi mbili anatokea benchi na ana score. Ni kiwango cha aina gani? Ama pengine pasi na shaka kuna namna pia ana uwezo mkubwa wa kutafsiri kile ambacho Fadlu anamtuma kukifanya, sio?
Actually ana uwezo mkubwa wa kutafsiri kile anachokifanya, lakini ndio anafanya kitu ambacho mimi natamani kuona wachezaji wengi wazao wanakifanya. Unajua kwenye mpira jukumu lako ni kufanya, yani ni kutimiza majukumu yako.
Swala la nafasi unamwachia tena mwalimu. Kwa hiyo anachokifanya Steven nani Valentino Mashaka ni kumchonganisha mwalimu na mashabiki wake kwamba unanipa dakika chache, dakika chache hizo hizo mimi nazifanyia kazi.
Mashaka.
Yaani hakuna kulia kwamba sipewi nafasi, sijui napewa muda mdogo, sijui na hivi, anakifanya muda anaopata ndio huo anaotumia. Kwa hiyo anamchonganisha mwalimu na mashabiki wake, kitu ambacho nadhani wachezaji wengine wazao wanatakiwa wakifanye kwenye.
Au sio? Haya, mechi zingine kubwa ambazo zilipigwa wiki iliyotoka kumalizika ni pamoja na Singida Black Stars, wao waliminyana na Kagera Sugar na wakawaadhibu kichapo cha goli 1-0, huku Singida Black Stars wakifanikiwa kupata hilo goli katika dakika zilikuwa za jioni sana zile. Kulikuwa kuna mjadala sana kwenye ile goli, Michael.
Ni goli ambalo limefungwa dakika za nyongeza baada ya zile 90 kuwa zimekwisha. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kimsingi kwa mantiki ya kwamba kila timu ilicheza vizuri kwenye dakika zote 90, lakini kilichokuja kubadilisha ni moment, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema ukifumba, yani the moment unafumba kope na kufumbua, tukio linaweza kutokea. Ndio hichi ambacho kimetokea, yani ile kujisahau kidogo tu kwa safu ya ulinzi ya Kagera Sugar ndipo alipopoteza, kwa sababu ule mpira umepigwa, umedunda, mlinda mlango ameenda hajaupata, na kwenye eneo la box, ndani ya box, kama mlinda mlango unaweza kuukosa mpira, probability kubwa ya kufungwa hiyo, kwa sababu tayari kuna mlundikano wa wachezaji wengi, hujui ule mpira utatua kwa nani.
Hiyo no.
Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kwa hiyo naweza kusema ni matokeo ambayo naamini Kagera Sugar kwao yamewauma sana, pengine waweza kuwa naona at least sare ilikuwa fair kwao, suluhu ilikuwa fair kwao, lakini haikuwa fair kwa sababu wamefumba kope kwenye nyakati ambazo hawakutakiwa kufanya hivyo.
Au sio?
Kwanza wanacholalamika nini pale Kagera? Mimi sielewi wanacholalamika.
Walichokuwa wanalalamika hapo ni kwamba faulu, kipa kachezewa.
Faulo ya mlinda mlango, wakati huo ni kitu hapo. Mlinda mlango kaenda karuka mara ya kwanza hajaupata mpira, karuka mara ya pili mpira ushapigwa. Sema ndo sema
Mpira bana inahitaji uwe na roho ngumu sana, kwa sababu kama sio professional footballer, kwa namna kipa alivyoruka mshambuliaji, kama roho kama ya kwangu huwezi kuweka mguu, lazima utasita. Lakini chuma kimetia mguu na kimewahi tukio.
yeah.
Yaani kipa amekuja kugusa mguu, mpira tayari ushatoka kitambo.
Sasa Ken, ukiwa na roho lele mama, kila wakati utakuwa unamsubiri golikipa yule, ngoja nimsubiri aje achukue mpira.
Da. Kwa kaka roho yangu mimi lele mama.
Lazima na roho ngumu.
Haya bana.
Ndio maana nasema mguu wa shingo.
Mguu wa roho. Haya, mechi nyingine Pamba Jiji waliminyana na Dodoma na ilimalizika kwa suluhu ama sare tasa, hakukuwa na mshindi. Musikula, Dodoma Jiji wamefanya usajili wa washambuliaji ambao mimi binafsi nikiwatazama ni washambuliaji wakubwa. Yaani ukiwa na washambuliaji kama Lusajo, ukiwa na washambuliaji kama chuma hichi kimetoka KMC, alikuwa mzao top scorer namba, I mean,
Waziri Junior
Waziri Junior.
Waziri Junior Shentembo.
Shentembo.
Yes. Unakuwa na washambuliaji kama hao, bado inakuwa ngumu kwako kupata matokeo mbele ya timu kama Pamba.
Lakini
Ama Pamba pengine imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zime surprise timu zilizokuwa ligi kuu, ama kuna kitu kinakosekana kwenye safu ya ushambuliaji.
pia kuna George Mpole, kumbuka.
Umegusia sana sana Dodoma, eh?
George Mpole yuko Pamba.
Yuko Pamba, Umegusia Dodoma kwamba ina washambuliaji wawili ambao wote wamekuwa na bora.
Hai. Bora sana kwa wazawa washambuliaji wa Kitanzania.
Yes. Msimu mwaka 2021-22 Lusajo waliingia kambani mara 10 kabla ya mzunguko wa kwanza kumalizika, kama utakumbuka.
Yeah.
Na alivyoishia kwenye zile pale ndo akastaki.
Akastaki kwanza, umeona, na amekuwa baada ya hapo alipotoka Namungo akaenda Mashujaa, akaenda kuwasaidia kushuka daraja, akafunga mabao ya msingi sana. Waziri Junior kuwa top scorer wa mzawa, si ndio? Lakini haya yote lazima uangalie, je, walipokuwa wanatoka huko ni yupi ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuwatengenezea nafasi? Waziri alikuwa anatengeneza nafasi na kina Awesu Awesu.
Yeah.
Shida kubwa Dodoma sio washambuliaji ambao wamewaleta, yupi ambaye anafanya kazi ya kuwalainishia hawa washambuliaji ambao wamekuja kwenye kikosi. Msimu uliopita Francis Baraza, si ndio? Alikuwa kocha wa Dodoma Jiji kabla ya Mecky Maxime. Changamoto yake kubwa ndio hiyo. Yaani katika eneo la kiungo ushambuliaji hana watu ambao wanaweza kufanya hizo kazi za Tengeneza nafasi ngumu kuwa nyepesi kwa washambuliaji. Leo hii unaona mipira haifiki ndani ya box, ikifika namkuta mshambuliaji yupo na beki ama yupo nje ya box, kwa hivyo huwezi kupata bao. Kwangu mimi naamini Dodoma Jiji Mecky Maxime changamoto yake kubwa ipo katika ile eneo la kiungo washambuliaji, eneo ambalo linafanya kazi ya kupika mabao. Kwa hivyo lishatatuliwa lile eneo, ndio labda tuanze kuwajudge sasa Waziri pamoja na Lusajo mnafanya nini? Sababu hata ukiangalia zile mechi mbili ambazo wamecheza Dodoma, moja walijifunga bao ile ya Mashujaa, hii ya pili pia hajafunga bao. Lakini angalia ni nafasi ngapi za wazi wamezipata washambuliaji wao. Ni haba, ni chache, yani ni finyu sana kwenye mechi. Kwa hivyo unaweza usiwalaumu washambuliaji, kwanza tunawalaumu wale ambao wanafanya hiyo kazi ya kutengeneza hizo nafasi kwa washambuliaji wao.
Au sio? Bana, wakati tunamalizia hiyo mechi ya Pamba na Dodoma, ukiacha Dodoma kuwa mjadala mkubwa, kwangu mimi nilichokiona kwa George Mpole na ni mechi yake ya kwanza, kama atakuwa na mwendelezo wa aina ile, ni wake up call kwa washambuliaji wengine ligi kuu. Niko sahihi Charles, kwenye matukio machache aliyohusika, au bado ni mapema sana?
Bado mapema sana. Na ukiangalia mechi imeisha bila bila kaka.
Bila bila amekula nguzo mara mbili, au sio?
Mpira hauna kula nguzo. Yaani end of the day utakuwa jaji kwa magoli. Kwa hiyo kama yani hakuna mchezaji anayesifiwa kwa kugongesha mwamba.
Mshambuliaji tunaangalia namba. Bana, umekula nguzo mara ngapi?
Sio, unanielewa? So nadhani bado anatakiwa shabaha yake aimarishe zaidi. Kwa sababu unasema mpira unapogonga mwamba maana yake wewe shabaha yako bado haujaweza kuimarisha zaidi.
Bado hujaimarisha.
Na ndio maana anagonga mwamba ni off target, si ndivyo?
Ni off target.
Sasa bora umdakishe kipa kidogo, tutahesabu kama on target.
Ni off target.
So nadhani anatakiwa afanyie kazi na nili yake kwa sababu end of the day mshambuliaji anapimwa kwa mabao. Yaani hakuna mchezaji ambaye anapimwa alipiga mashuti mangapi, lakini kama namba zako za mabao ziko chini bado inakuwa ni ngumu.
Bana, mshambuliaji ni namba. Amesema hivyo Charles Abel, sijasema mimi.
Hakuna tuzo bora alipiga mwamba, ndio.
Ya kugongesha mwamba mara nyingi, au sio? Tuko vizuri. Mwisho wa dakika 90 hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na wachambuzi masuala ya kabumbu. Nilikuwa na Leonard Musikula, Michael Fideli pamoja na mwandalizi Charles Abel. Naonyesha ndugu zangu mna enjoy kukaa hapo, acha niwaache endelee kukaa, au sio?